Okay, hii ni Lenzo Media. Aliyepo kwenye mashine ni Renzo Michael. Drama za mapenzi, kuumizwa katika ndoa, maumivu ya mahusiano na kutengwa, yote yanapatikana katika chaneli ya Lenzo Media. Okay, stori yetu ya leo inafunguka hapa. Huyu mwamba alikuwa anaitwa John aisee. Huyu dada alikuwa ni mfanyakazi wake wa ndani. Sasa leo John alikuwa amemtoa chemba kidogo, anampashia habari nzuri kabisa. Anamwambia bidada, mimi nimetokea kukuelewa sana, licha ya wewe kuwa mfanyakazi wa ndani, mimi nataka nikuoe. Basi mfanyakazi akuelewa kabisa na kuamini, akasema kweli au unanitania? Basi John alisema kuanzia sasa unatakiwa uamini. Basi tunarudi huku nje. Hawa ni walinzi wawili, mmoja mwagilia maua, mwingine mfungua geti. Sasa madam leo alikuwa anaelekea kazini kwake, huyu ndo mke wake halisi. Licha ya hivyo, jamaa alikuwa anasema na tabia mbaya sana, yani haeleweki, kila siku anampokea mwanaume, hataki kumpa unyumba, ndio maana jamaa anataka kumuoa mfanyakazi wa ndani. Basi madamu huyo kwa kujisikia kabisa kaingia kwenye gari, mmoja mfungua geti. Basi simulizi letu ni tamu sana na uhakika utalipenda. Ukisubscribe channel hii utapata vigezo vingi, vyanzo vizuri vya kujifunza katika maisha yetu ya kila siku. Basi chuma ndo hiyo inang'oa nanga ise, lakini madamu hakuelewa chochote, kama alikuwa anazungukwa vile, hakuelewa wala hakuwahi kushuhudia tukio lolote juu ya mfanyakazi na bosi wake. Inaonekana bosi wake ni kitambo sana na mbembeleza huyu bibie. Basi mfanyakazi wa geti fulu kufunga geti, njonjo kibao, si unajua kazi zetu zena za kila siku ha? Tukitegea tutakula wapi? Yaani tunafanya hivyo mkono uende kinywani. Mimi nawasikiliza tu, mambo yatakaa vipi aise. Basi mfanyakazi wa geti ndo huyo anafunga geti taratibu. Basi mwamba tunarudi ndani moja kwa moja. Leo alimwambia bibie, twende tukawatembelee wazazi wako, leo nataka niwafikishie habari njema. Basi mwamba huyo moja kwa moja amejitosa kwa wazazi. Mwamba anazungumza, mama, mimi nataka nimuoe binti yako aise, mimi nimempenda, nataka niwe naye. Basi mama fulu kumwangalia mwamba, anamwambia aise, mwanangu, ila si una mwanamke mwingine? Akasema usijali, basi nyinyi elewaneni wawili, kama mwenzio atakubali itakuwa poa. Bibie ndo huyo hapa, mfanyakazi wa ndani. Mwamba kaja kuongea kwa wazazi kwamba anataka muweke ndani kwa sababu mke wa kwanza muelewi kabisa. Basi mama wa mtoto ndo huyu anazungumza, mwanangu, mimi kama umeelewana naye basi sawa. Jamaa naye akasema basi sawa mama, mimi nitakupatia kiasi chochote cha pesa ili mradi niwe na binti yako, kwa sababu nimempenda, ana tabia nzuri, anaheshimu kila mmoja. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi nitakuwa naye mama, mimi ukiniruhusu mambo yatakuwa freshi. Lakini bidada huku pembeni, mfanyakazi wa ndani alikuwa haamini kabisa, anaona huyu mwamba vipi? Basi siku iliyofuata bidada akashaingia katika sekta yake ya jikoni, anafanyafanya usafi na nini. Basi mwamba ndo huyu hapa anafungua mlango, Mr. John. Basi mtumbadi fulani hivi, si unajua minyamanyama kifua nini, akamshtua bibie, oa bibie vipi? Akasema poa. Sasa mimi nimekwambiaje kufanya usafi, sijui kufanyaje, unatakiwa wewe usipike kuanzia sasa. Wewe ni mama wa nyumba, inatakiwa usipike aise. Sasa kwa nini unaingia jikoni eh? Unaingia jikoni unaanza kumpikia mwanamke mwenzio. Subiri tutafute mfanyakazi mwingine. Kuanzia sasa mimi nataka hao mavazi uachane nao kabisa. Mimi nimekupenda wewe, nimeenda kwa wazazi kwenda kujitambulisha. Kwa kuanzia sasa mimi ni mme wako, achana nayo mavazi kuanzia sasa. Yaani sijamaanisha kwamba usipike chakula, yaani kwa sasa hivi usipike ndio, kwa sababu mke mwenzio yupo na sitaki umpikie mke mwenzio, unampikia wa nini aise? Basi John alikuwa anamjaza sumu yule mfanyakazi, anamwelekeza, mimi nimekupenda wewe, nataka uwe mke wangu, vaa mavazi ya kuonekana kama mke wangu kwa sasa, usimwogope mtu yoyote. Basi John alikuwa anamwambia bidada, bidada naye anamsikiliza John kwa sababu amefikia hatua ya kwenda mpaka kwa wazazi. Basi ilikuwa ni hatua nzuri sana, maana bidada alianza kumwamini mchizi. Mchizi anasema kuanzia sasa sitaki kukuona uvae hizo nguo. Basi siku iliyofuata ndo hii hapa, pamekucha asubuhi na mapema, pamechangamka. Bidada ndo huyu hapa, kabadilisha kabisa nguo, yani katulia sebreni pale, mishale ya saa 3 fulani hivi, si unajua hana wasiwasi, amepoa na kinywaji fulani, anakunywa kwa kujisikia, anaona kwamba na yeye sasa ni mama mwenye nyumba, kwa sababu jikoni haingii tena. Basi aliendelea kupata kinywaji baridi. Mara ghafla basi big boss ndo huyu anaitwa Boss Lady aise, anafika anamkuta katika mavazi yao, anaanza kumshangaa, wewe, yani umevua mavazi yako ya upishi, umeamua kuvaa nguo za design hii kwa nini? Kwa nini umeamua kuvaa nguo za design hii? Anasema kwani bosi, mimi nimefanyaje aise? Mbona nguo zipo kawaida eh? Ameniambia bosi nivae, mume wako ndo kaniambia nivae mimi. Mume wangu? Mume wangu akwambia uvae hivi? Ndio. Anajibu kabisa bidada kwa kujiamini. Ah, basi huyu mwanamke alichukua hivi akachukulia picha moja hivi akaona hapa kuna kitu kinaendelea aise. Akasema wewe, Nataka ukazivue hizi nguo sasa hivi, mimi siwezi kukuelewa kabisa. Unaona, mlinzi naye anapita pembeni, macho kodo anasikiliza, hebu ngoja kwanza apite huyu muuni, huyu anaweza kafikisha maneno kwa mme wangu. Basi madamu akaendelea kumfokea mfanyakazi, nimekuambia se kavue hizi nguo, vaa nguo zako za kazi. Akasema sawa madam. Binti yule akawa amemsikiliza, lakini kinyodo fulani hivi, na kweli alikuwa anavutia, shepu analo, si unajua nguo fulani ya mitego fulani hivi, lakini madam alijiongeza, hapa kuna kitu aise, hapa sio hali ya kawaida hii. Basi ilipoingia majira ya usiku, ndo huyu hapo kabisa mwamba katulia na mke wake. Mke wake amuelewi kabisa, yani kitendo kila alichomkuta mfanyakazi, nguo alizovaa hawaelewani kabisa humu ndani, kila siku makelele. Basi mwamba mpaka akaamua kupoa pembeni, yani anaona kuzungumza sana kwa muda mrefu, akili inamuuma, kichwa hakielewi, mafua yanamtoka, haelewi kabisa. Anamwambia mke wangu, kwa hiyo umeshindwa kabisa kuniamini mimi, hizo nguo sijamwambia vae. Kuniamini kivipi yani? Uniamini kivipi? Anasema lazima nisikuamini, yani umebadilika ghafla sana mme wangu, mimi sikuelewi. Unielewi kivipi eh? Mimi sijabadilika na zile nguo sijamwambia avae. Mwamba anajitetea, kumbe anajitetea kwa mzunguko fulani hivi, si unajua anajitetea huku anataka hataki. Yaani kwa kifupi alikuwa mtaki kabisa huyo mwanamke, yaani anaona kama kero kwake akimsemesha. Basi mwamba walipokuwa waelewani kwa muda mrefu, mwamba akiongea huku mwanamke anaongea hivi, mwamba akaona ah, ngoja nikapoe sebleni kwa sababu mwanamke mwenyewe simuelewi huyu, mimi najaribu kumwelekeza hataki kunielewa. Basi mwanamke ni fulu kumwangalia mshikaji, haelewi, anasema huyu vipi siku hizi bamkali, mbona simsomi kabisa target zake? Ngoja nimfuatilie, haiwezekani hata hapa siwezi kujaza mafaili tena kwenye simu, ngoja nimfuatilie nijue ana shida gani. Basi mwamba huyu hapa ameenda kupoa sebleni fulani hivi, unajua mawazo kibao, haelewi, anaona kabisa mwanamke anamchanganya akili. Sasa mwanamke ni fulu kumwambia wewe vipi, mbona sikuelewi? Yaani nakuelekeza vizuri, unatoka kwa asili unakuja kukaa hapa, maana yake nini? Mwamba anasema naomba uniache, nimeamua kupumzika hapa. Wewe umesema mimi natoka na mfanyakazi wa ndani, basi akili yako iwe hivyo hivyo, usibadilishe hiyo akili mpaka utakuja kuniamini, kwa sababu ni mwanamke ambaye sikuelewi siku hizi. Yaani wewe mwenyewe mapicha picha kibao eh? Na kuomba tendo la ndoa unaninyima. Sasa wewe nani aisee eh? Basi mwanamke akasema nakunyimaga wapi? Nakunyimaga wapi? Ushaye kuniambia. Kumbe mwamba tatizo lilikuwa ni kubwa, ni hilo, ananyimwa unyumba kila kukicha. Yaani mwanamke mpaka ajisikie. Siku mwanamke akijisikia kufanya ndo anamshtua mchizi. Basi mwamba akufurahia kabisa na kile kitendo. Basi mwanamke anazungumza, unaamua kukaa na mfanyakazi wa ndani. Mwamba aliposikia vile akanyanyuka, wewe mbona unanishtumu sana kuhusu mfanyakazi wa ndani? Ushaye kuniona naye eh? Au unaambiwa maneno ya kuambiwa eh? Wewe ni mwanamke wa design gani aisee? Basi mwanamke anamwangalia mchizi amuelewi, mchizi naye anafoka. Yaani nakwambiaje, wewe kama umeshindwa ondoka, kama umeshindwa kukaa hapa ondoka, kwani shida nini eh? Mimi sija kulazimisha ukae hapa, mbona unataka kunipanda kichwani wewe mwanamke eh? Mwamba alikasirika kabisa Mr. John akawa anamwambia mwanamke, anamwambia yani wanawake wapo wengi tena usinibabaishe. Basi mwanamke alipata picha akasema, ah, kumbe ndio unacholingia hicho, wanawake wako wengi, ndio maana umeanza kuniletea kiburi aisee. Mimi John sikuelewi kuanzia sasa, mambo yako nimeshindwa kuyaelewa kabisa. Mwamba naye anazungumza, hata wewe mwenyewe mimi sikuelewi sasa hivi, umekuwa na drama kibao, changamoto kibao, yaani kila siku nikikwambia naomba tendo unanipanga. Sasa wewe mwanamke wa design gani aisee? Basi waliendelea kulumbana kwa muda mrefu, majibizano yalikuwa huku na huku, mpira huku na huku, yaani kiufupi ngoma ilikuwa draw. Kila mmoja anazungumza ya kwake, kila mmoja anatoboa serikali. We mwenyewe nilikufuma na mwanaume, hata mimi mwenyewe nimekufuma na mwanamke. Basi kila mmoja wanapigizana mipira, mwanamke mpaka akapatwa uchungu baada ya John kutamka maneno mazito, akamwambia natoka na mfanyakazi, unasemaje sasa? Fanya unachotaka, wewe si mtoto wa kike, utanifanyaje? Na hapo ulinikuta na maisha yangu, yaani nakwambiaje? Na ukiendelea kunifuatilia cha moto kitakupata wewe mwanamke. Maji ya moto nayachemsha jikoni, nitakuja kukumwagia siku moja. Basi mwanamke pozi aliishiwa kabisa, akamwangalia mchizi, mchizi naye anamwangalia mwanamke, anaona huyu anijui vizuri. Sasa mara punde mfanyakazi wa ndani ndo huyo anasogea taratibu, baada ya kusikia mikelele ya muda mrefu, naye wakimtaja kwamba mfanyakazi, mfanyakazi wa ndani, mfanyakazi house girl, house girl. Basi naye alitokea mama akamwangalia akasema, what, kumbe ndo huyu anayekupa kiburi aise, eh? Huyu mwanamke ndo anakupa kiburi. Basi yule mwanamke alizungumza maneno kibao, mfanyakazi wa ndani kimya, mdomo kaushona kabisa na uzi wa sindano. Basi mke anaongea, yani haiwezekani, siwezi kukuona ukiendelea na mahusiano na huyu, mimi sijapenda ise, yani wewe mfanyakazi unanichukuliaje? Basi yule mfanyakazi akazungumza kwamba kwani mimi nakosa gani? Mimi sioni kosa, mimi sijaingilia ndoa yenu aise. Basi yule madam akamfuata taratibu, akasema hujaingilia ndoa yetu wakati nakuona kabisa, yani una mazoea na mme wangu kila kukicha, mara unavaa mavazi ya mtego, mara chakula siku hizi upiki, wewe unakuwaje?
Yaani chakula unaenda kununua mgahawani, akati kuna vyakula humu ndani kibao. Siku hizi upiki, unajisikiaje yani? Basi mwamba alipoona vile anamfokea mfanyakazi, jamaa akamfuata akamwambia, sikia wewe mwanamke, oa nisikilize wewe mwanamke wewe, yaani wewe unitishi kwa lolote aise, eh? Unamfokea huyu wa nini? Amekukosea nini? Akaondoka na mfanyakazi mwamba kwa dharau kabisa. Basi mwanamke fulu mawazo akasema, oh my God, yaani kumbe ndo hivi mambo ndo yanakaa hivi. Ajajajaya, jamani, leo mimi siamini aise. Basi alibaki kujing'ata kidole pale sebleni, haelewi kabisa, yaani mume wake alichomfanyia ni mambo ya ajabu, hakustahili kabisa kufanyiwa live kiasi hicho. Alipata uchungu, alilia machozi ya uchungu, machozi yenye chumvi chumvi nyingi sana. Kiukweli aliumia sana huyu madamu, hakuelewa. Basi alikaa kwa muda mrefu akiwaza, alikumbuka tukio la mwisho kabisa la kudeti na mume wake. Kwa hiyo uchungu ulimpata kwa muda mrefu, yani hakuelewa. Alikumbuka walivyokuwa wanagaragazana kitandani, wanapiga maneno kibao, stori zilikuwa nyingi aise, drama za mapenzi, wanashikana shikana baba, sio poa, walikuwa wanajifunika hadi shuka moja. Yote haya ni mawazo, ni stress za kutosha, bibi haelewi kabisa. Yani akikaa huku akai, anamuwaza mchizi, anaona kabisa hapa hapa naenda kunyakuliwa mwanaume, mbona sielewi? Amekaa kwa muda mrefu anafikiria, anakaa chumbani, anakaa sebleni. Siku hizi yuko mpweke, yuko peke yake. Siku ya pili sasa haelewi chakula anakula nini, chakula kipandi, maji hayapandi, pombe haipandi, kila kitu hakipandi aisee. Kwa hiyo mawazo ya kutosha, haelewi kabisa. Anaona maise maise maise, ndoa yangu inakufa, mimi najiona eh? Mimi nitaenda wapi eh? Nitaishi wapi? Yani mwanaume wangu kaamua kunifanyia hivyo. Basi uchungu ulikuwa wa kutosha. Siku iliyofuata akaamua afungashe kabisa vilago, achukue nguo zake zote afungashe kabisa, hapa narudi nyumbani, hakuna ndoa tena. Akaona hapa hapa hakuna tena msaada. Mwamba ndo huyo hapa anamwangalia bibie, naye anamwangalia. Basi mwamba hakuwa na cha kuzungumza, hata bibie naye hakuwa na cha kuzungumza, akasema hapa naondoka ise, hapa naondoka, hakuna ndoa. Basi huyo amefungasha vilago vyake, anatembea zake nyumbani kwa wazazi wake. Ndoa imemshinda. Tatizo ni moja, yeye alikuwa na mnyima nyumba mwamba, ndio maana mchizi kamua kabisa kumchukua mfanyakazi wa ndani ambaye ni house girl. Kwa hiyo sakata zima ndo lilikuwa hivi aisee manze, najua utakuwa umejifunza kitu kabisa katika movie kali kama hii, story kali kama hii, drama kali kama hii. Najua utakuwa umejifunza chochote. Kwa heri, bye bye. Endelea kufuatilia channel ya Renzo Michael upate vigongo vikali vilivyopoa aisee.